Huyu ako hapa sasa ndio Janie, sizi ya Kioko. Mimi hata nimejua jina yake jana. Sasa udem aliingia live jana, na kwa hiyo live alikuwa anafanya what ilikuwa inaapia ni kama ku apologize kwa bro yake. So unajua kama 1-2 weeks ago hivi Nicholas Kioko alikujanga online akasema sizi yake anakaa ni kama anataka kumblackmail, na reason ana blackmail ni juu Kioko ashakafunga anajua town, lakini sasa huyu Janie anafeel juu Kioko ameomoka, at sasa in extension yeye pia anafaa kuwa ameomoka, so inafaa hata si amsaidie yeye, asaidie sasa mpaka mtoto wake. Na kulingana na Kioko alikuwa anasema ati yeye as an individual one amekazana sana kuokolea kulingana na vile one pia kuna mkoro wake ako hapa hivi mpaka aliendanga akamjengea ile stenje. Stenje ni ile keja nyusi manga inakaa stenje hiyo keja yao. Then sasa akakujanga akahamisha sisi yake akamtoanga sijui wapi, akakujanga akampeleka Zimmerman. Then bado amekuanga anabaianga mtoi wake mavitu, yeye pia umlipianga mafees masaa ingine. So point ya udem ilikuanga yeye anataka kusaidiwa 100%. Unaona ile yenye Kioko kama msemfiti anaweza sema acha ni step in hapa na hapa na hapa juu maybe nimeafter nimeshafanyia art wangu shope. So jua usizi yake sijui ni kama elewi. Kioko pia ni kama ako na familia yake na anafaa kuprioritize familia yake kwanza before akuje kuprioritize hata sizi yake ama vitu zingine. So Kioko akishapiga shopping amalizana nao matwins wake, kama amalizana na shauri wake amekusha vitu ziko poa, alikuwa anawasaidia. Basi sasa udem anataka asaidiwe ile 100%. Jana kwa hiyo live sasa alikuwa amekaa na mtoi wake sasa huyo Tracy. Sasa kumbe ile unaona ile time nakusha alikuwa anataka kumblackmail, alikuwa anataka kurecord ma video na mtoto wake sasa mwenye anaitwa Tracy, za kuambia saa Tracy alikuwa anafaa kusema oh, hawanibayangi vitu, sijui wanafanyanga nini. Kuna mambo mingi, hiyo story iko complicated, but kitu mzuri yenye imenibamba ni ati kalikam kakabonga. Lakini sasa ndio kaka kakabonge nimekuwa zile za inaweza kuwa ni Kioko alimchapia akam apologize online ndio confirm vitu ziko fiti, juu sitaki kuassume ati yule anaweza kuwa amekuja online kama haja try ku reach Kioko through njia private, then hizo njia private kidogo zikakuwa ni ngori. Na swali yangu pia hadi inaweza kuwa wame try kuinvolve maybe Mokoro, tuseme like from the word go before hata Kioko akuje kuexpose nani, kuexpose sizi yake online. Sijui kama walikuwa wametry kufika kwa Mokoro akaambia Mokoro kuna Caesar anataka kufanya 1 2 3 anataka kunitishia. Then sasa time yenye Caesar alikaa ni kama amekataa kusikiza sasa mpaka mambo ya Mokoro, ndio sasa iko alikuja akaletoa online. But ni mambo mingi bana. Kitu mzuri ni ati ameapologize. Sijui kama aliapologize juu kama ameapologize online na walikuwa live na dem fulani anaitwa Tina. Kuna mahali mpaka nimesikia akisema ati alipoleta Tracy mbio kama saizi vile ma views zimeongezeka ndiye akuje abonge. So sijui ameifanya aifanye then aliifanya kwa live, sijui ni clout, sijui ni ukweli, but akina Tom, asi Tom, akina Kioko na dem yake hawajabonga kitu yote imetoka hapo kwa account zao. Hao bado tu wanaendelea na mambo zao. Sijui tutabaki kuangalia kama wamewasamehea ama ni aje, but tunaweza kuwa tuna watch the Kioko sasa ile vizuri ikiunfold kwa macho yetu sasa. The Kardashian scandal.